Many young girls in pastoral areas of West Pokot County are facing challenges due to a lack of sanitary towels, forcing some of them to drop out of school or miss classes when they begin menstruating because they cannot afford sanitary towels. Due to the absence of sustainable and affordable menstrual care products, some women and girls are resorting to using unhygienic and inappropriate items such as mattresses, newspapers, old rags, dried leaves or socks to manage their periods. Leaders from West Pokot County are now urging Gender Cabinet Secretary Aisha Jumwa to distribute the sanitary towels meant for learners after President William Ruto allocated funds to the 47 women representatives in the country.
Tunapanga naye, na si shule hii peke yake. Kwa hivyo nataka nieleze waziri, kwa sababu wakati mwingi anazungumza juu ya sanitary towels, mara wanasema kwamba wale women reps walitafuta, walianza kupanga namna ya ku supply, lakini ikakwama mahali. Ni mdomo tu bure watu kusema kuna hii vitu na hakuna. Kama hapa sasa ile blanketi imezeeka, ndio watu wanararua na mtoto anatumia hiyo, kwa sababu hakuna. Mpaka sasa saa ingine tuende mfuko na kuanza kurokota kidogo kidogo na kutuma, ndio hata wajue namna ya kufaa. Najua mbeleni hata wakuja hata wajui, lakini sasa wameanza kupick. Sasa wanafunzwa na wenzao wengine wale wamekuwa wakubwa, kama vile nimesema kuna secondary school karibu, kuna mashule zingine karibu, na wana si kama zamani sasa.
Baadhi ya ile kazi ninayo kwa ofisi yangu ni kupeana sodo kwa wasichana wetu. Mwaka jana tulienda kwa president wetu tukaomba kwamba aweze kutupatia pesa ili tununue, ili mama kaunti zote kaunti 47 tuweze kununua zetu na tupelekee wasichana wetu. President wetu, na namshukuru, aliweza kukubali na alitupatia pesa ya kununua hizo sodo.
Right, and now we take a short breather here on KTN News Desk, but please stay with us for more after this.